La wakina mama wanaopigwa. Ngoja nikwambie tafsiri yake. Maana yake nini kumpiga mkeo? Maana yake ni kwamba unatuambia umeshindwa kufikiri. Kwa hiyo namna pekee ya kumfanya mke wangu sasa aelewe ni kupiga. Huyo ni mtu. Huyo ni mtu. Wao wanapiga, wao wanasema utamaduni. Hapa kwetu sisi ni utamaduni. Utamaduni ambao ni potofu lazima tuukatae katika mkoa wetu wa Tabora. Lazima tukatae. Lazima tuseme no way. Tutamwambia mtu, wewe ni mke wako ndio ulimwoa na mahari ulitoa, lakini kumpiga mkeo sampuli sisi tutakunyorosha. Ndicho kinachozungumzwa hapo. That one, that is the message. Usitoke hapo ukatuletea utamaduni hapa wa ajabu ajabu. Tunakaa hapa kama wanyama. Unakuja unakuta mama amefumuka uso, umekuja hapa. Unasema Mungu wangu, nini na alichomkosea kikubwa namna hiyo? Mtu ambaye mmekaa mmefunga ndoa mpaka mkafika mahali mmezaa watoto, huu ukatili mkubwa kiasi hicho umetoka wapi? Haiwezekani vitu vikafanyika hapa katika mkoa wetu hapa, vinafanyika kwa namna ambayo tunaonekana sisi wote hapa ni watu wakatili, wakatili, wakatili. Issue hapa sio aliyepigwa wala aliyepiga. Serikali inasema nini? Serikali pale mkoa wa Tabora, baada ya mama huyu kuwa ameumizwa kiasi hicho, je, yenyewe serikali inasema nini? Mwenyekiti wetu wa kijiji anasema nini? Mtendaji wetu wa kata anasema nini? Afisa tarafa wetu anasema nini? DC anasema nini? Mkuu wa mkoa anasema nini? That one. Hiyo ndio issue. Ndio issue tunazungumza hapa. Kwa hiyo sisi hapa sasa tutakachofanya hapa ni kuleta harakati katika mpango huu, kuelimisha watu wetu wajue kabisa. Lazima sisi, nyinyi organizers, nendeni hapa Msalika, Mwanakiungi, ita wakina mama wote kule, wakina mama wanaoonewa, wanaofanyiwa vurugu, ita wakina mama wamezalishwa huko na watu wamekimbia, wamewaachia watoto, ita. Kuna watu unawaambia kitu hapo hawataki kusikia, wanasema unawaambia kitu, unafanyaje? Dawa yake mkongoto, mkongoto, unatembea. Wewe cha kuchunga tu RPC, usije ukapitiliza. Mtaniambia vizuri nani amefanya kazi hii. Wewe usikae, kwa maana ukisema tu hivi hivi inaweza kuonekana serikali inataka kulea, mbona inajitetea? Wewe sukuma ndani. Kule ndani ndio tutakwenda kuchukua DNA wakati yeye yuko kule ndani. Na maana subiri tukapime kwanza. That one ndio message yetu. Na hapo ndipo tutakaposimama. Tutatoa elimu kwa ajili ya kina mama. Wala akina mama msiwe na wasiwasi. Sisi tuna mama, tuna mabinti, tuna watoto, tuna shangazi, tuna wake zetu, wote ni akina mama. Wanaonewaje hapa na sisi tumekaa hapa tumenyamaza kimya hapa. Tusipochukua hatua hizi tunazosema, utashangaa watasakamwa huko, watajua mahali ambapo pako salama ni Tabora. Tabora wakiplasi hii ya kwetu tulionayo hapa, kwa maana kuna mtu asikii. Hii habari ya kumwozesha binti mdogo mdogo hivi ni jambo la kawaida sana. Uchumi umeyumba kidogo pale. Wewe uliwahi kusikia hapo mtu anamwambia hivi, nenda ana, nenda shuleni, ukienda kule uandike hovyo hovyo ili ufeli. Alikuwa ananiuliza Mama Susan. Anafika mahali anamwambia unaona ana, unaona ana, ana nilikwambia usiende shule, unaona sasa umefaulu. Yaani mtoto sisi kuna watu wengine huwa wanashangilia na bendi na nyimbo na vinubi, wanachinja na kuku kusherehekea binti amefaulu. Yeye kule nyumbani anaambia unaona ana, nilikwambia, unaona Hadija, nilikwambia wewe usiende shule, unaona sasa umefaulu. Hivi kama wewe ni mkuu wa mkoa wa eneo hilo unafanyaje? Ni Roho Mtakatifu peke yake atakutoa hapo. Mtoto badala ya kushangiliwa, kuambiwa hongera, wakamletea na zawadi na vitabu na nini na counter book zinaletwa kumpongeza, na mnaletea na kadi kumpongeza. Anakwenda pale anaambia kwamba ukienda kule shuleni uandike ovyo, alafu mwalimu mkuu anakwenda kumwambia asante sana na kushukuru. Kwa nini hakuchukuliwa mtoto akufaulu? Kwa nini? Eti kuna kibaka mmoja amekaa pale mzoefu fataki, wanataka wamuozeshe yule binti. Sisi leo tumekuja kupanda mbegu hapa. Tumekuja kusema hapa mimba za utotoni bye bye. Kupigwa mama hapa Tabora bye bye. Na tukisema hivyo watu watuamini kwamba tunachosema ni kweli. Hii ni bashrafu, hii ni trailer. Kulinda heshima ya jamii yetu na kumpa mama nafasi yake. Asifike mahali hapa amekuwa punching bag, anakung'utwa tu kung'uta tu kung'uta tu. Na sisi tumebaki hapa tumenyamaza kimya.
Kwa hiyo kazi ya kufanya hapa, sisi kama serikali tutakwenda sasa kuhakikisha kwamba tunasaidia wale wananchi wale ambao wamelemewa kule, kuwafundisha, kutafuta wanasheria wa kuwasaidia, kuwashauri kwamba usiwe na wasiwasi, tuko nyuma yako, sisi tutakwenda kule. Oh, mtoto akizaliwa nani atakayemwangalia? Mtoto akishazaliwa baba yake sukuma ndani, mtoto tutamwangalia. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania will take care. Hakuna namna nyingine ya ku account for money, hela za serikali katika halmashauri, kama kusema hivi, watoto hao nimewakuta wako mtaani, nimehakikisha kwamba nimewafungulia darasa pale, nimehakikisha kwamba wamepata uniform pale, nimehakikisha kwamba wamepata madaftari pale, wamepata na viatu vya kuvaa, wakaenda shule. Hela hiyo uliyopata hapo nilipata kutoka kwenye own source na kuwapea msadika. Hakuna chief accounting officer au controller Auditor General atakayekuja kuuliza kwamba ni kwa nini ulitumia hela hizo. Atakwambia huyu bwana alijua mahali pa kupeleka hela.